Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Ya, punguza kidogo hapa tupige story huku tunasikiliza. Tuko na Lulu James, Tanzania Masai ambaye alibahatika kwenda kuishi zake mbele kwa takriban miaka 20 na hivi. Amerudi Bongo kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho baada ya kujitafuta kwa muda mrefu akagundua yeye ni mwanamuziki na amefanya kazi nyingi sana, lakini tayari ametua Bongo na ameshafanya video yake akiwa hapa hapa Bongo. Hapa tunaiangalia kidogo afu tunataka tuichambue kidogo hivi. Hii ngoma inaitwaje?
Hii ni Zimzima.
Zimzema.
Yes.
Tucheki kwanza. Umerekodi wapi hiyo?
Tumerecord hapa Arusha Mto wa Mbu, na local musicians ya huku pia na watu kutoka Ulaya, producers.
Wa producers walitengeneza audio ama video?
Producers wametengeneza audio. Sasa imekuwa collaboration ya watu mimi, Amir Mo, Max na Faza ametoka Arusha. Alafu local musician wakuja wamepiga guitar, wamepiga jembe, sijui nini. Masai wamekuja ndani mara ya kwanza, wamevaa unajua kila kitu ya studio sasa. Alafu wameweka sauti zao, si unasikia ew.
Ah, walikuja kuingiza zile sauti zile za Kimasai audio wakati inatengeneza.
Na hiyo chance pia unaia like all easy is all the
Video hiyo imetengeneza wapi hiyo?
Mto wa Mbu.
Kuna unyama fulani hivi
Hapa ni Lake Manyara hii huku nyuma.
na Wamasai hawa. Au ni ndugu zenu? Ndugu zako ama ilibidi mwalipe Wamasai walioigizwa?
Mmoja huyu ni mama mdogo.
Yeah.
Huyu Mukare hapa. Aha, huyu ni Molel. Sasa kama mimi.
Kuna masini fulani hivi nayaona ya matata sana hivi. Kwa nini hukutaka kuficha vitu hivyo sometimes?
Sasa kuficha vitu tunaweza kuficha. Lakini wakati nimeshoot sinakuwa naogelea tu.
Wakati ana edit kuna sehemu fulani inatakiwa at least kwamba sio kwa sana. Of course havijatokea mara nyingi sana. Sometimes inaweza ikaleta shida kidogo. Lakini naamini itaeleweka, vipo vingi sana. Na kwa hiyo hiyo mmerekodi Arusha tu.
Lini?
Hey, bana kuna mtu kama alianguka kwenye video. Em rudisha hapo.
Ameanguka. Tumetaka sasa huyo DOP ameniuliza unataka kutoa mahali watu wameanguka. Nimesema kwa nini wakati unaweza kuonesha tu tumekuwa tunafurahi hapo na huyu nyuma hapa.
Hiyo hiyo hiyo. Akumia.
Wanagonga gonga sana. Wamezoea.
Ah, okay.
Mi nimeshtuka lakini hao wamezoea. Wanasimama tu, niko poa, tuendelee, tuendelee.
Na wote watu wote walikuja kwa ajili ya kuonyesha love tu ama ilibidi kuna gharama nyingine zaidi zitoke hapo?
Hapana, nimewaambia kila mtu mi nimeenda like mi napenda sana Boda Boda Boys. Sasa mi nimeenda tu kwenye stand alafu tumeongea. Nimesema sasa mi nataka nifanye party yako sasa.
Okay.
Sasa kwenye hiyo party utakuwa wewe unakuja ndani ya video yangu alafu mi nafanya party yako sasa, nanunua pombe, maji, sodas na kila kitu wanakula. Sasa tumefanya hivyo exchange.
Okay. Kwa hiyo tuseme kama imegharimu kiasi gani? Maana imeonekana ni video kali sana.
Hii video it cost sio hela nyingi sana. Nimesikia huku nimeongea na mtu mmoja ameniambia eti videos ziko kama milioni 10 huku. Nashangaa. Sasa mimi si director, nimekuwa na co-director Ino Mafuru na DOP yangu. Ulaya unajua sisi tufanye kazi hivyo, wakati unapiga video sana ni kwa sababu ya creativity tu. Wakati ni chart music sasa, chart music yeah, wanapiga video na hela nyingi, lakini hiyo ni mambo ya record label sana. Record labels wanatoa tu hela nyingi, lakini ni wewe artist unalipa baadaye, si ndivyo? Sasa sisi wakati uko independent kama mimi, lazima utumie hela yako vizuri. Mi naona kama milioni 5 ni sawa kabisa kushoot video nzuri. Hata kama unataka kushoot video ya milioni 1 inawezekana, kama unakuwa na marafiki wako na kamera nzuri, Wanatumia tu akili, inawezekana. Watu wanapiga video siku hizi kwenye simu. Kama uko na iPhone sijui 5, 10, unaweza kupiga video. Sasa ni kutumia tu akili.
Kuna michezo fulani hivi unaona michezo ilibidi ule ufanye sana mazoezi eh? Ilichukua muda gani video mpaka kukamilika hiyo? Tangu siku mnaanza kushoot.
Hii tumefanya kwa siku 2 hii video. Aha.
Lakini before hapo ilibidi mfanye sana mazoezi.
Mimi
Na mmecheza cheza sana, mmependeza.
ai, mazoezi yangu ni kanyagi, chips mayai, nyama choma.
Energy ya kucheza hiyo imetoka wapi?
Aha. Energy zinatoka kwenye music.
Na ile timu ambayo umekutana nayo pale, maana like kulikuwa kama na timu ya wasichana kama watatu wanne wanacheza.
Sasa hao wamekuwa kwenye video nyingine fulani, unajua hiyo go gaga. Fanya kama unataka.
Ah, ya Lava Lava ile.
Aha, ni Lava Lava, alafu shout out to Lava Lava.
Kwa hiyo uliwachukulia hapa Bongo ukaenda na Arusha.
Wametoka Dar es Salaam wamekuja huko kwa sababu nimetaka pia wa professional dancers, unajua wanajua hiyo kazi, kwa sababu kuambia tu wasichana, oh, naomba uende kucheza kwenye video kama hawajazoea wanaona aibu na hizo vitu. Hao wasichana wamekuja, si unajua wanajua kazi sasa imekuwa rahisi kidogo.
Okay.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.